E bwana, kama kazi ni siku nyingine tena, mimi na nyinyi tunakutana kwenye hii hapa inaitwa Voice over the Trending Stories, lakini si kwa ujanja wetu, bali ni kwa uwezo wa Mungu pekee.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza, yeah. Unaweza.
Basi hapo unapata picha kwamba hakuna tunachoweza kukifanya isipokuwa ni kwa uwezo wake yeye mwenyewe, kwa maana ya kwamba yote tunayoyafanya na kuyafanikisha katika maisha yetu si kwa ujanja wetu, bali yeye amependa tufanikiwe na tufanye yale ambayo tunayafanya sasa hivi. Mimi naitwa Kim Solaga, dume la shupaza kwa swaga zaidi, na leo kwenye Votes na kudondosea story ambayo inamhusu ndugu yetu Ommy Dimpoz ambaye alikuwa nje ya game kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja hivi. Licha ya kwamba ujio wake ni story, lakini leo kwenye Voice over the Trending Story, kinachofanya iwe story zaidi ni ile kauli itata ya Steve Nyerere ambayo inamfanya mpaka leo watu wana comment vile ambavyo wanaweza kumshambulia na kumdhihaki na kumdharau, lakini pia kumtukana.
Ommy hataimba tena, najua, kwa sababu ili uimbe lazima uwe na vocal, na vocal inatoka wapi?
Na hii imekuwa story baada ya watu kureact tofauti tofauti kwenye mtandao wa Instagram dhidi ya Steve Nyerere. Na hapa tunaweza tukaziona comment kadha wa kadha kutoka katika posti ya kwake Idris Sultani. Yeye ameweka kama comedy hivi, lakini of course inagusa kinoma noma. Kuna huyu hapa anaitwa Iram_Omar_Yusuf, anasemaje? Yani ameongea yeye, ila mimi ndio rais aibu. Huyu ndio anafanya watu wafupi tukose kuheshimika. Of course yes, sio kitu kizuri alichokiongea. Lakini kuna huyu hapa anasema, wasoma comment, naomba nitambue uwepo wenu jamani. Yani watu tunasoma kwa sababu ni kitu fulani hivi kinafurahisha kwa namna moja au nyingine. Kuna mwingine huyu kwenye post ya Idris Sultani, huyu anaitwa Mr_Misifa_2. Ameweka emoji za kucheka, alafu akasema malaika mpashaji habari, tena habari mbaya, malaika wa rambirambi. Noma sana bwana. Hizo zilikuwa comments kwa upande wa posti ya Idris Sultani. Sasa hivi tugeukie upande wa posti ambayo ameiposti Sudi Brown, au sio bwana? Miongoni mwa comments ambazo zipo katika posti ya Sudi Brown kuna hii hapa inatoka kwa Queen Ladi Tuma. Yeye anasema hasidi wa mtu ni mtu, Mwenyezi Mungu akuvue hili na jingine. Akamtagi Ommy Dimpoz, Mwenyezi Mungu akulinde na hasadi za waja wabaya. Hashtag afya njema kwako. Hii ni dua au sio bwana, maneno mazuri kwenda kwa Ommy Dimpoz. Watu walimisi, kiwanda kilimisi, na sisi wapenda burudani pia tulimisi. Miongoni mwa comments katika posti ya Sudi Brown kuna hii hapa ya kwake Fahina. Yeye anasema hayo maneno haujanukuu bali umebadili kauli uliyoisema mwanzo. Akamtagi Steve Nyerere, au sio bwana? Yes, alafu akaongeza maneno pale, Mungu akupe afya zaidi kipenzi, akamtagi Ommy Dimpoz. Nyingine ni hii hapa ya kwake anaitwa Pru.24, sijui ni Pru, sijui ni PRU, I don't know. Lakini yeye anasema lo, limemshuka aibu mtu mzima kaumbuka. Asante Mungu kwa kumjalia Ommy afya njema. Hawa ni wapenzi au sio bwana, au washabiki wa kwake Ommy Dimpoz. Kama nilivyokuambia mwanzo, kiwanda kilimisi, washabiki walimisi, lakini pia hata sisi wapenda burudani pia tulimisi. Komenti zingine zina lugha ngumu, lugha yenye ukakasi, lakini ndio hivyo. Hii yote ni kuonesha hisia kwa kile kibaya ambacho amekitamka ndugu yetu Steve Nyerere pasipo kujua matokeo yake yatakuwaje. Bwana, ukija kuangalia comments zote katika post ya Idris Sultani na hii ya Sudi Brown, utakuja kuona kwamba watu wamechukizwa kinoma noma. Hakuna comment hata moja ambayo ni positive kwenda kwa Steve Nyerere, zote ni negative, na hii ni kutokana na kitu ambacho amekifanya hakiko positive, kiko negative, au sio? Mimi naitwa Kim Solaga na hii hapa ni Voice over the Trending Stories kwa siku ya leo. Tukutane next time, lakini nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe YouTube channel yetu inaitwa FarajaMedia, alafu kila kitu kinakuwa kimekaa highway.
Uye.